Mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mihayo Msikhela ameonyesha baadhi ya vielelezo vilivyokamatwa kwenye msako wa kuwatafuta watuhumiwa wa mauaji ya watu wanne mgodini. Wiki chache baada ya tukio la mauaji ya watu wanne katika mgodi wa wachimbaji wadogo uliopo eneo la namba 4 kijiji cha Wasilele kata ya Segese tarafa ya Msalala katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga kwenye planti ya kuchenjua dhahabu ya Dakres, jeshi la polisi limefanikiwa kuwanasa watuhumiwa 13 na vielelezo mbalimbali. Tukio hilo la mauaji lilitokea Juni 30, 2020 saa 2 kamili usiku, ambapo walinzi wawili wa kampuni ya Sekepa inayolinda planti hiyo, Juma Jigwasanya na Lusajo Michael, pamoja na mwendesha mtambo wa plant Rafael Kipyenya na msimamizi mkuu wa planti hiyo Daniel William waliuawa kwa kugongwa na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na watu wasiojulikana. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi nchini liliamua kufanya msako wa kuwanasa watuhumiwa wa uvamizi wa mauaji hayo, na operesheni hiyo ilikamilika Julai 9, 2020 alfajiri. Akitangaza matokeo ya msako huo wa siku 10 katika kituo cha polisi Bugarama, halmashauri ya Msalala, mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi Mihayo Msikhela amesema kuwa baada ya taratibu za upelelezi kukamilika, watapelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo, huku jeshi hilo likiendelea kuwatafuta baadhi ya watuhumiwa waliokimbia ili nao wakamatwe na sheria ichukue mkondo wake. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Msikhela alitaja vielelezo vilivyokamatwa katika operesheni hiyo vikihusishwa na tukio hilo la mauaji kuwa ni mchanga viroba 7 visivyo na Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Msikhela alitaja vielelezo vilivyokamatwa katika operesheni hiyo vikihusishwa na tukio la mauaji kuwa ni mchanga viroba 7 vilivyo na mnaso wa dhahabu iliyoibiwa kwenye planti hiyo, kilo 464.76, viroba 4 vya carbon vyenye dhahabu kilo 385.34 vikiwa kwenye hatua ya kupelekwa kwenye kinu kwa ajili ya kuchenjuliwa, pamoja na pikipiki 5. Vingine ni bunduki aina ya shotgun yenye serial namba 9025817, namba ya usajili TZCAR 103855, ambapo iliporwa kwa mlinzi mmojawapo aliyeuawa siku hiyo ikiwa na risasi 2, baadaye kutelekezwa umbali wa mita 400 kutoka eneo la tukio. Kamanda Msikhela amesema pia wamekamata panga moja, ambapo msako huo ulianza Juni 30 mwaka huu na kumalizika juzi alfajiri, ambapo watuhumiwa hao ni wale waliosuka mpango, walioutekeleza, waliosafirisha mizigo na waliohifadhi mizigo hiyo. Hata hivyo, Kamanda Msikhela ametoa wito kwa mamlaka zinazoshughulikia utoaji wa nyaraka na vibali vya kusafirishia mchanga kwenda kuuchoma ili kupata dhahabu, ni vyema wakatoa vibali baada ya kujiridhisha uhalali wa mchanga huo, hasa kwa kufika kwenye planti kubaini mmiliki halali au mchanga husika ili kuepuka kutoa vibali kwa wahalifu. Mwisho wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa operesheni maalum za jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Mihayo Msikhela. Endelea kuwa na sisi ili tuzidi kuhabarisha matukio mbalimbali ambayo tunayakusanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo lako la muhimu ni kuhakikisha una subscribe, kulike, kucomment. Vile vile usisahau kusambaza taarifa hii kwa mtu mwingine ili na yeye aweze kuhabarika.